Naitwa King Daba Banani, niko hapa kwa ajili ya kukuletea ripoti nzuri siku ya leo kuhusiana na mchezo wa basketball ambao umefanyika katika viwanja vya TTC Tarime mjini, ikiwakutanisha timu ambazo ni wenyeji wa Tarime lakini pia kutoka nchini Kenya na sehemu nyingine. Sisi kazi yetu ni kuweza kuzungumza nao. Mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri kabisa, tumepata matokeo mazuri. Game ya kwanza actually tuli lose kwa half a basket, lakini tumekuja tumecheza na wenzetu wa Kenya, tumeonyesha kama kweli Tanzania kuna game. Next time tunataka tuweze kufanya namna pia na wao waweze kuja Mugumu pale Serengeti, tuweze kuwa namna gani tukacheza nao pia.
Nyie mmetokea Mugumu Serengeti, timu yenu inatambulika kama jina gani?
Hoopers.
Hoopers kutoka Serengeti.
Yes. Kabisa, Mugumu pale.
Mmejisikiaje leo kufika Tarime kutoka Serengeti?
Actually kwetu sisi ni experience ya kwanza kuweza kupata nafasi ya kuingia katika michuano kama hii, na timu yetu inakuwa, na katika udogo huo tumeweza pia kuonyesha kitu. Vijana wamepambana, vijana wametafuta matokeo, na zaidi ya yote tumeonyesha kama kwamba Serengeti basketball kuna kitu.
Ikiwa ni bonanza la Nyerere, kwa maneno machache kwa muasisi huyu wa taifa letu.
Jambo la msingi ambalo liliweza kuliasisi Mwalimu Nyerere ni swala zima la ujamaa, na kwa kupitia michezo yeye alikuwa ni mpenzi wa bao kidogo na pool table, ila sisi katukutanisha kwenye basketball. Tunaendelea kutengeneza ujamaa, na kwa kupitia basketball kunaona kabisa hakuna mipaka. Wenzetu wa Kenya wameweza kuja, tumecheza nao na inaendelea kudumisha umoja baina ya nchi hizi za East Africa Mashariki na nini.
Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Henry Maximilian.
Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Au na jambo lolote la mwisho?
Jambo lote la mwisho, Aleki, bring your team all the way to Serengeti. This is not done, bro.
Anamwambia unajua Kiingereza sio mdomo wangu. Hapo amekwambiaje?
Ameniambia nipeleke timu yangu Serengeti.
Ukapokea kichapo.
Nikapokea kichapo ila kidogo itakuwa noma.
By the way, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mwita Alex, kutoka nchini Kenya.
Mwita Alex kutoka nchini Kenya.
Yeah.
Timu yako inatambulika kama jina gani?
Hunters Hispania Sirari.
Kumbe umetokea hapa Sirari. Sawa, karibu sana Tanzania.
Tunashukuru.
Na ni kama nyinyi ndio mmekuwa washindi, si ndio hivyo eh?
Tumeweza kuwa na mchezo mzuri. The first game was not that bit tough, but the second game it was a bit tough. It was a good challenge. We appreciate the game.
Hii ni mara ngapi mnakuja Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa basketball bonanza kama hili?
I think I've been coming several. This is like my sixth time coming here.
Na mnavyokuja mapokezi yanakuwa vipi na pia hawa wanavyokuja kule inakuwa vipi?
Mapokezi yamekuwa vyema na tunashukuru, tunajenga undugu. Chema zaidi ni kuwa na ujamaa, undugu yani. Tunafurahi sana jinsi tunavyokuja hapa wanatupokea. Wanazidi kuimarisha mchezo wa basketball kidogo, na sisi tunawaambia wakaribie nchini Kenya.
Na nyinyi mna enjoy.
Tuna enjoy pia.
By the way, tupe experience kidogo mchezo wa basketball kwa nchini Kenya na Tanzania kuna tofauti gani?
Kidogo nchini Kenya naona basketball tuko mbele kidogo sana. Wana mchezo mzuri sana. Physically wako fiti, pia sisi tunawatamani. Unasikia kidogo mwenzangu amesema tuko soft. Tuko soft. Ila huo ndio mchezo wetu.
Sawa, ikiwa ni bonanza hili linaitwa kama Mwalimu Nyerere, huyu ni ndiye mwasisi wa taifa hili. Kwa Kenya inakuwaga hivi pia mnakuwa na mabonanza kama haya?
Yapo kwenye tarehe 19 tuko nayo tunaita Mashujaa Day.
Okay.
Tutakuwa tunacheza kule nchini Kisumu, mjini Kisumu. Kama mnaweza fika pia tunawaalika.
Na mnawaalika pia na hawa.
Tunawaalika nao pia wakuje wakapata experience. Kidogo kule Kenya mchezo ni mgumu sana.
Mimi nikushukuru sana bana. Labda neno lako la mwisho la kuachia Tanzania na watu wote ambao wanafuatilia taarifa hii.
Mi kidogo naweza sema tumefurahia. The game was good. It was a nice exposure. Maybe next time when you get to invite us, I think you need you guys to have a stronger team so that we can have a stiff competition. We also need a defeat so that we can know our game is down. When we come here we win. Tunaona kidogo ni kama tuko juu, kumbe bado hatujafika. Tunahitaji timu ngumu pia ikatuchape, ndio pia tukarudi Kenya tukaseme bado tupo chini.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sikushukuru sana Mwita.
Nashukuru mwenzangu.
Okay, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godwin Leonard Isaya. Ni mwasishaji wa, yes, mhamasishaji wa hii mechi uliokuwa unaiona hapa ya leo, Bonanza ya Nyerere. Nyerere Memorial, yani ni kwa sababu ya kumbukumbu ya tuna mwenzi baba yetu wa taifa ambao ndio mwanzilishi wa hili taifa, ndio amepigania uhuru mpaka tupo sasa hivi tuna amani.
Yes, ndio hivyo.
Okay. Na mchezo umeuonaje? Maana katika toka mechi ya kwanza tumekuwa na wewe mpaka mechi ya mwisho hii hapa. Mchezo umekuwa wa aina gani kama mhamasishaji?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu, hamna injury yote tulioipata. Vijana wote wamecheza vizuri kwa morali, kwa hamasa. Kikubwa tuendelee kudumisha umoja. Michezo hii kama unavyoona vijana wametoka sehemu mbalimbali, kuna Wakenya wenzetu wamekuja kutusapoti. Yes, kuna watu waliotoka Serengeti. Hiyo yote ni kwa ajili ya kutuweka pamoja sisi kama wana Afrika, dunia nzima kwa pamoja. Michezo kama unavyojua michezo ndo ni sehemu inayotujenga tuko kwa pamoja, tunabadilishana mawazo, mila na desturi mbalimbali, tunafahamiana kwa ujumla. Kondo tunamshukuru Mungu kwa kweli jamani.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Jina lako nani?
Mi kwa majina naitwa Gordon Leonard Isaya. Ni mkazi wa Tarime hapa hapa.
Umekuwa kama mhamasishaji.
Nimekuwa kama mhamasishaji wa siku ya leo. Lakini tunaomba tena kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri miaka inavyozidi kwenda, leo sio kwamba ndo hiyo kikomo ya bonanza, bonanza inabidi aendelee kila mwaka kila mwaka.
Bonanza
Kama unavyoona sasa hivi ni miaka 25 toka baba yetu wa taifa tutoke, lakini bado tupo tayari. Unavyotuona hata Mwanza pia wameandaa bonanza, Mwenge wa Uhuru utazimwa pale Mwanza. Kwa unavyoona Watanzania kwa pamoja tumeamua kushikamana kwa pamoja kulijenga taifa letu, na hata unavyojua mwaka huu mwezi wa 11 tuna uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 27. Hivyo basi naomba wananchi wote wajitokeza kupiga kura, kuchagua serikali, kuchagua uongozi wa serikali ya mitaa, kwa sababu uongozi unaanzia chini. Uongozi unaanzia chini ndo unaenda juu. Lakini mwananchi usipopiga kura inakuwa jambo halipendezi sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Oh, my name is Mercy Wasike from Kenya.
Kutoka Kenya.
Yeah.
By the way, mchezo umekuwa wa aina gani kwako?
The game has been so well. Kuna so far my team, I'm a fan for Hunters. So my team has made me proud and I'm so happy because the game has been good, peaceful, and yeah, we thank God.
Okay, Kenya umetoka sehemu gani?
Sirari, Border, yeah.
Sirari. Okay. Na timu yako imeshinda. Wewe kama wewe una lipi la kuambia timu yako iliyoshinda na pia hata wale washindani ambao walikuwa wanashinda nao?
I'm so proud of my team, Hunters from Kenya. And what I would like to say to other teams, it's not the end of the road. There is always a next time, and all of us are winners in different perspectives.
Okay. Thank you. Anything to share?
No.
Any everybody?
All I can say is that I love Tanzania.
Okay, and I love Kenya.
Okay, you're welcome.
Welcome another.
Thank you.
Aina gani?
Mchezo imekuwa nzuri, tunashukuru sana, ingawa tumekuwa na mashida hapa na pale, but hiyo ni kawaida ya game. We are very happy tumemaliza game bila anything bad, hakuna mtu ameumia, na I'm encouraging that next time at least you have the ladies team pia, muhusishe wasichana pia kwa michezo, si ya wanaume peke yake. Give them also a chance to express their talents. Najua kuna wasichana pale nje wanaweza cheza, so give them a chance, wao pia wakuje waonyeshe talanta yao na mjiunge wote pamoja. Nashukuru, niko very happy that Wakenya wamekuja na wamecheza na Watanzania, inaonyesha upamoja na may God bless us all.
Nasikia Kenya mko juu kwenye hii mchezo wa basketball na Tanzania tuko chini kidogo. Hii ni kwa nini na unaweza kuwashauri vipi wa Tanzania?
Sijui ni kwa nini, mbona Watanzania hata washabiki si wengi sana. Ingekuwa ni Kenya, ungekuja kama ingekuwa hii mchezo iko Kenya, hii uwanja ungekuwa umejaa sana na kungekuwa na mashabiki wengi sana. So kwa Watanzania sijui kama ni maybe watu wako na kazi mingi za kufanya, hawana saa ya kukuja mazoezi, ama maybe they don't have talent ama passion. But sisi ukija Kenya it's very different, like the level is very high. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Cha mwisho cha kuambia watazamaji.
Pia. Cha mwisho ya kuambia anybody outside there, if you have a talent, kindly just come out and show your talent, because wherever you are playing, that is now when you are becoming the real you. Yeah, come out, show your talent, you are allowed. Kwanza watu wa huku sijui ni Tarime ama ni Mara.
Tarime.
Watu wa Tarime wasichana, mi nasema last time we came here, well, kulikuwa na wasichana, sahii tumekuja wako. Though nimeambiwa wametravel, lakini nakaa ni kauongo kidogo. So I hope next time if we come we will find ladies. So give others also a chance. Patini wasichana pia muda wakuje waonyeshe talanta.
Okay. Welcome to Tarime Mara.
Asante sana na naomba nitabaki huku maybe Mungu akiitika. Asanteni sana.
Captain mwenyeji wa timu ya nyumbani kabisa Tarime. Timu inaitwaje?
Young Vita Basketball Club.
Okay, ya Tarime kabisa.
Tarime hapa hapa mjini.
Sasa wewe ni kama captain unatambulika kwa jina kama nani?
Kwa majina naitwa Joseph Pasco ama Joe. Yeah, ni mwenyeji wa hapa Tarime.
Pia timu yetu ndio inafanya mazoezi katika viwanja vya Tarime TTC, inajulikana kwa jina ya Young Vita Basketball Club.
Nataka kufahamu kwamba wazo la Mwalimu Nyerere Bonanza lilianzia wapi, lakini pia mpaka kuja kuzialika hizi timu kutoka Serengeti, kutoka Kenya ilikuwa vipi? Maana wewe ni mwenyeji.
Okay, kwanza nashukuru viongozi wenzangu kutoka clubs nyingine. Tulitengeneza group. Unajua sasa hivi ni utandawazi, globalization. Kwa hiyo tukatengeneza group la WhatsApp, nikawachukua viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti ama wilaya tofauti tofauti ikiwemo Serengeti, Musoma, Bunda, Sirari, Nyamongo na sisi Tarime. Pia tukaongeza viongozi wa mkoa Marba, wakiwemo ni mwenyekiti, katibu wake na mhasibu. Baadaye tukasema kwa nini wenzetu kama Mbeya wanafanya kitu cha Nyerere Cup kumwenzi Mwalimu Nyerere, sisi wa nyumbani kabisa kwa Mwalimu Nyerere hatuna kitu kama hicho. Kwa umoja wetu tukaungana kwa pamoja tukafanya bonanza hili. Kwa kuna timu kama Musoma, Bunda walishindwa kuja. Tulialika timu jirani kutoka Simiyu pia walishindwa kuja sababu ya mambo kadhaa, lakini najua viongozi wa serikali, viongozi wa wilaya na clubs tukiungana kwa pamoja tunaweza kufanya mabonanza mengi zaidi, kwa sababu umeona hapa tuna wachezaji wengi wanatoka hadi Kenya wanakuja kutusupport kucheza, wengine wanatoka Serengeti, wengine Bunda walikuwa na volleyball lakini wameona basketball wakajiunga na sisi kucheza. Kwa hiyo tuna wachezaji, ni ile tu motisha ama ule ukaribu na viongozi ndo tunaukosa. Yeah.
Na serikali kama serikali inawaunga mkono kwa kiasi gani kwenye mchezo huu wa basketball?
Okay, kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Esther Matiko mbunge viti maalum, ametusaidia sana toka siku ya kwanza kabla ya hizi games. Tulicheza game ya kwanza, I mean game ya kwanza ya mashindano ya mkoa, ligi ya mkoa, alikuja akatufadhili maji, hata mkono wake pale tulipokuwa tunakwama tuliuona. Pili, hata leo nimeona kiongozi wake, katibu wake amefika hapa, ametunulia maji, ametupa support pale tulipokuwa tunakwama, tumemwambia tuna shida fulani, ametusupport. Kwa hiyo pale viongozi wanapotokeza hata kwenye mchezo wa basketball kama wanapotokeza kwenye mchezo wa football, na uhakika mpira wa kikapu utasonga mbele.
Na kuna swali nilikuwa najiuliza kwa nini mpira wa football unapewa airtime kubwa sana, lakini wa basketball imekuwa ni ngumu sana. Unahisi nini kifanyike ili mpira wa basketball upewe airtime kubwa sana kama football na michezo mingine ambayo inapewa airtime?
Okay. Kwanza kabisa nahisi ni miundombinu. Kwa mfano kiwanja tunachotumia sisi hapa ni kiwanja cha chuo. Yeah, kwa hiyo kiwanja cha chuo maana yake ni kwamba hatuna kiwanja kama kiwanja cha michezo cha wilaya ama cha mkoa. Tukienda Musoma tunatumia kiwanja cha diocese. Tukienda Nyamongo tunatumia kiwanja cha mgodini ndani, ambao mpaka tuanze kukaguliwa COVID-19 kadi, sio mambo yanakuwa kibao, umeona? Kwa hiyo miundombinu, hicho kiwanja kwanza kiko pembeni ya mji. Basketball siku zote waga ni mchezo ambao unachezwa katikati ya mji. Umeona? Ukienda kwenye mpira wa miguu kuna viwanja hapa vipo TTC, kuna viwanja katikati pale Serengeti, kuna viwanja yani vingi ambavyo sisi tunatengwa au tunawekwa pembeni. Kwa hiyo tumepata eneo, mkuu wa wilaya tu support, tukaenda kuonana pia na afisa michezo wilaya wakatupa eneo, lakini sasa ile cooperation sasa kuliendeleza ile eneo ngumu. Tuanza kuwafika viongozi, unapewa ahadi, wote wanasepa. Kwa hiyo viongozi kama viongozi huwa wanatuahidi sana kwenye uchaguzi. Hiyo ni moja ya tija, yani wange move forward hata tukapata viwanja hata katikati ya mji ingekuwa vizuri zaidi. Mimi na uhakika zaidi kuna wachezaji wengi hapo katikati ya mji, sababu Tarime kuna wageni wengi wanaingia na kutoka. Lakini sasa wale wageni kufahamu uwanja upo huko ni ngumu, mpaka mtu akute barabarani labda unapasha na kuuliza unacheza basketball ya Mbeya ya uwanja uko wapi sehemu fulani, ndo anakuja. Kwa hiyo kiwanja kipo katikati, mimi na uhakika watu watatokeza kwa wingi, pia tutapata support kwa wingi. Kwa hiyo support kabisa tunaanza na sisi wachezaji. Sisi tupo, viongozi wetu sasa.
Ndio support inakuwa ngumu. Nyie mlikuwa ni wenyeji, lakini nitegemea mtakuwa washindi. Ugumu umekuwa wapi hamjachukua ushindi? Na pia natamani nijue pia zawadi kwa wale washindi ambao ni Sirari, ndio hivyo, wanapata zawadi gani? Wageni wenyeji kwa nini hamjapata mkaachia wenyeji?
Okay, iko hivi, kwenye mara kwanza tulivyotengeneza kwenye group tukasema kwanza tuanze sisi alafu tupate support ya viongozi. Kwa hiyo sisi kama sisi tukaanza na kiasi cha 80,000 kila klabu itaoshiriki Nyerere Cup.
Tumechangia.
Tumechangia. Ambapo hiyo 80 mshindi wa kwanza Kipindi mara ya kwanza tumesema timu zilikuwa ziko tano. Mshindi wa kwanza angepata 100,000, mshindi wa pili angepata 50,000, mshindi wa tatu akapata 30,000. Ni motisha tu ndogo, lakini tukajua basi tukianza hivyo hata basi wa viongozi wa serikali watachoweka chochote tutaongeza. Pia kiongozi mmoja akajitolea kutoa vyeti kwa kila klabu itaoshiriki. Lakini baadaye timu zilipopungua zikabaki tatu. Kwa hiyo hizo tatu kasema basi apate mshindi wa kwanza na wa pili. Kwenye hiyo 81 apewe mshindi wa kwanza 50,000, mshindi wa pili 30,000, afu ile wa tatu akose. Kwa hiyo game ya kwanza tulivyocheza sisi tuliingia sio kizawadi, tuliingia kucheza na furaha tu kuenjoy bonanza. Na kweli tulishinda. Game ya pili hatujakaa kidogo kama nusu saa tumepumzika tukaingia game ya pili. Kwa hiyo watu walikuwa wana pancha wengi, wengine wana fracture, mambo kibao nauma. Kwa hiyo ile mbinu ya michezo wageni walivyojua kabisa hapa tulivyoingia hapa, hawa jamaa wameshachoka tuwakimbize. Kwa hiyo ile mbinu ya michezo ndio waliotushindia. Yeah, next time tutajipanga vizuri. Yeah, tutakaribisha
So mshindi wa kwanza amechukua shilingi 50,000.
50, yeah.
Lakini mshindi wa pili Ambaye mshindi wa pili ni
30,000. Mshindi wa pili ni Young Vita.
Ni Young Vita.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana, labda neno la mwisho.
Neno la mwisho, shukrani sana kwa viongozi wangu akiwemo Esther Matiko mbunge, nimeshatanguliza shukrani zangu. Pia katibu wake anafanya kazi kubwa. Lakini pia shukrani kwa viongozi kutoka Malba akiwemo mwenyekiti Silvanus Guiboa, katibu wetu Kofson Pius na mhasibu, wamejaribu kuonesha umoja hata kama tulivyotengeneza ile kundi la pembeni, kuna kundi la viongozi, lakini bado wakaonesha ule moyo, wanatuma officials kutoka Musoma wanakuja. Lakini shukrani za dhati kwa timu zote zilizoshiriki. Unajua mtu anatoka Serengeti huko ni nauli ametoa. Haji kushindania, hata akipata 50,000 haitaweza kufidishia nauli zile za wachezaji wote. Wengine wametoka Sirari, lakini wengine wamevuka boda kutoka Nairobi, mtu anakuja tukucheza game. Kwa hiyo shukrani kwa wote na timu ya nyumbani pia kuonesha umoja huo, kucheza kwa pamoja. Pia shukrani za dhati na za mwisho kabisa kwa chuo. Chuo bwana kutupa uwanja. Unajua mtu kukupa uwanja hapa kuna lugha nyingi zinatumika. Wengine wanatumia lugha za matusi, wengine wana vurugu, afu kuna wanafunzi hapa wanabidi wajifunze tabia njema kupitia sisi, lakini unakuta kuna mabaya mengi, ila wanatuvumilia. Siku nyingine tunatoka saa 1 uwanjani, lakini wanatuvumilia. Lakini anyway, kama tutapata uwanja wetu pia tutashukuru sana. Kwa naomba tu viongozi yeyote atapata habari hii au habari zitapowafikia, basi waoneshe ule mmoja ku to influence basketball au mpira wa kikapu endelee kusonga mbele. Ukiangalia hata kwenye mashindano ya mikoa NBL waliopita, timu kutoka Tarime Fox Divas ndio iliyochukua washindi Tanzania nzima. Umeona, kwa kuna wachezaji wengi Tarime, kuna wachezaji wengi Mara. Tukipata ile support tutashukuru sana. Pia shukrani sana kwa watu wa media kutuonesha umoja wenu toka asubuhi, mpo na sisi, hamjatuangusha, kila tukio mmelichukua, tunawashukuru sana wote.
Asante. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Jina?
Jina Joe Pasco. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Pascal Masatu, ni mchezaji wa mpira wa kikapu wa enzi za zamani tangu mwaka 69. Nimeanza kucheza mchezo huu nikiwa nafundishwa na kocha Marekani. Kwa wakati naanza la kwanza nilikuwa najua kudunda huu mpira. Lakini baadaye nilihama eneo lenye mchezo nikahamia eneo ambalo hapakuwa na huu mchezo. Nimehamia Nyamwaga nikawa nasoma Nyarero. Baada ya kufaulu kwenda sekondari ndo nikaanza tena kucheza mchezo huu. Na nimecheza mpaka kufikia kiwango cha kuchezea timu ya taifa. Baada ya kuacha kucheza mwaka 93, baada ya kupata ajali. Tulipata ajali tukiwa tunaenda kwenye mashindano ya taifa Dar es Salaam. Nikajihusisha zaidi, nikazama kwenye coaching kwa sababu wakati huo nilikuwa nacheza na kufundisha. Na baadaye nikajiunga kwenye uamuzi. Mpaka sasa ni muamuzi, ni mstaafu na wasaidia vijana kwa sababu sijapata waamuzi wa kutosheleza mkoa huu. Alafu walimu wengi tulionao sasa hivi waamuzi ni walimu. Leo nilitegemea wangekuwa hapa lakini wako kwenye zoezi la uandikishaji wa daftari la piga kura. Mchezo huu kwa kweli Mara sisi tulikuwa vinara wa kikapu. Naweza nikasema chimbuko la kikapu lilikuwa ni Mara. Lakini kadri siku zinavyokwenda kikapu Mara kinakufa. Na wachezaji wengi waliopita hapa ndio wakubwa walio kwenye ngazi za juu Dar es Salaam. Ukiangalia kocha wa timu ya taifa Bahati Mgunda ametokea Mara, na Bahati Mgunda ameanzia kikapu hapa Tarime. Kama mlikuwa hamuelewi historia yake, ameanzia hapa akiwa shule ya msingi. Nimemfundisha nikiwa hapo parokiani, Nikiwa nafundisha timu za vijana, baadaye akahamia Bunda, ndio kwenda Dar es Salaam. Sasa huu mchezo wa leo wa kumbukizi la Mwalimu, taarifa nilipewa jana, ndio maana kama mlikuwepo mchezo umeanza sijafika. Nimepigiwa simu saa 4 kutoka Musoma, kachukua vifaa vyangu nikaamua kuja. Huu mchezo ulikuwa ufanyikie Musoma, lakini tatizo kama ulivyolisikia la viwanja ni tatizo kubwa mkoa wetu wa Mara. Viwanja tunavyo kama vya taasisi. Huu hapa wa chuo Musoma kuna uwanja wa kanisa Katoliki. Sidhani kama kuna eneo lingine lenye uwanja wa kikapu mkoa wa Mara. Tofauti na Bunda kuna uwanja wa vumbi, ule sio uwanja, hatuhesabu kama ni uwanja. Labda Mugumu ambako nasikia nako wanajenga wanakaribia kumaliza. Sasa ninachopenda kuhamasisha wananchi wapende mchezo huu, waurudishe tulikotoka. Vijana wetu wengi wanapenda huu mchezo, lakini nani awahamasishe? Wahamasishaji wenyewe nadhani tunakuwa na viongozi. Mimi naweza nikatupa ulawama kwa viongozi, maafisa wetu wa michezo hawako serious na masuala haya. Mimi niko Musoma, kila mara napita ofisini kwao kuwahamasisha, jamani, kikapu kinakufa Mara. Mimi nataka niachie vijana urithi, kwa sababu wengi ambao nimeshawafundisha wana ajira zao Dar es Salaam kupitia kikapu. Sasa hawa watoto wadogo watakosa namna ya kupitia kwenye kikapu. Nimejitolea, tengenezeni timu za mashule, nitapita kuwafundisha. Lakini tatizo ni kwamba hata vifaa, ukiambiwa timu inacheza kikapu, hata mpira haupo. Nitafute mpira niende nao nielekeze, jamani, huu ndio mpira wa kikapu, tunafundisha 1, 2, 3. Jana ilikuwa ni kichekesho, walipewa taarifa kwamba kuna mashindano Tarime na Musoma, michezo ya basket, handball, volleyball na netball, lakini Tarime hawakufika. Musoma waliokuwa wamenipa taarifa niende uwanjani, nikaenda uwanjani, hakuna timu iliyofika. Kwa maana hiyo utayari ule haupo. Hii michezo wanaisubiri wakati wa UMISETA tu na UMITASHUMTA, ndio naona walimu wanakazana, lakini wangekuwa wanaifanya kama ilivyokuwa zamani kwenye mashule, michezo yote ingeinuka. Sasa hivi mchezo umebaki ni wa football, ndio wanautolea macho zaidi. Rai yangu na wadau wengine, tushirikiane kuwasukuma viongozi wetu wajaribu kuangalia namna gani nzuri ya kufufua kikapu mkoa wa Mara.